Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa nchini kwetu sekta ya michezo imekuwa ikikua sana kwa kasi, na hili limedhihirishwa kutokana na kiwango cha soka nchini ambacho kimekuwa, na hata ukiangalia ligi yetu kwa sasa katika viwango vya Afrika tupo ndani ya ligi bora 5, na hili huwezi kulitenganisha na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ya awamu ya sita katika kukuza sekta ya michezo. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa jemedali namba 1 katika kuhakikisha sekta ya michezo inakuwa nchini kwa kujenga miundombinu ya michezo mbalimbali, lakini pia serikali ya awamu ya sita imetengeneza mazingira mazuri ambayo yamevutia wawekezaji na wadau mbalimbali kushiriki katika sekta hii. Swali langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni ipi mikakati madhubuti ya serikali ambayo itachukuliwa katika kuhakikisha halmashauri zetu kupitia mapato ya ndani wanajenga viwanja mbalimbali vya michezo vinavyokidhi vigezo vya kitaifa katika kukuza sekta hii ya michezo? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ngassa, mbunge wa Igunga, kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba kiwango cha michezo nchini kimepanda, na nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye mwenyewe amekuwa nambari moja kuhamasisha Watanzania kushiriki katika michezo mbalimbali, na tumeendelea kufanya maboresho ya maeneo ya kufanyia mazoezi ikiwemo na viwanja, na ziko halmashauri kadhaa zimeendelea kutenga bajeti zao kujenga viwanja, na huku serikali kuu pia tukijenga viwanja vyenye viwango vya kimataifa kwa lengo la kuwafanya Watanzania wanapofanya mazoezi wafanye mazoezi kwenye viwanja vyenye viwango vya kimataifa. Tukichukua mfano wa mpira wa miguu, huu umetuletea heshima nchi yetu. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge, ni kwamba mpira wa miguu leo Tanzania ndio wenye ligi bora barani Afrika. Na sasa tumeona timu yetu ya taifa, ligi yetu imepanda viwango mpaka nafasi ya 4 barani Afrika. Tumeona pia hata kwenye ITV kila siku inaeleza. Na kidunia nadhani tuko 57. Tunaona kwenye TV Azam wanatangaza kila siku mafanikio hayo. Na mafanikio haya yanatokana pia na ujenzi wa viwanja kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye halmashauri ambazo Mheshimiwa mbunge amesema wanatengeneza fedha yao, kama vile Bukoba pale Kaitaba amejenga uwanja mzuri, Nyamagana, jiji la Nyamagana amejenga uwanja mzuri, lakini pia tumeona kule wilayani Ruangwa nako amejenga uwanja mzuri, Kinondoni KMC wamejenga uwanja mzuri, sasa hivi Chunya nako wanajenga uwanja. Kwa hiyo ziko jitihada za kila halmashauri kujenga viwanja vyenye viwango vya kimataifa, na ndio vinapandisha hadhi ya kiwango cha soka nchini. Lakini hata pia kwa vilabu kimoja kimoja tumeona, na nyinyi ni mashahidi, timu zetu zile kongwe mbili, Simba ni ya 7 kwenye ngazi ya CAF, ya 7, na Yanga ni ya 13. Ya 7 kwenye CAF, Yanga ya 13. Vyote hivi viko zaidi ya kwenye ndani ya 20 bora, vinatuletea heshima kubwa. Kwa serikali itaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya michezo nchini kwa michezo yote, ili kuhakikisha Watanzania wanapata kushiriki kwenye viwanja vilivyo bora, maeneo yenye miundombinu iliyo bora, kwa lengo la kuwawezesha kufanya mazoezi kwenye viwanja hivyo. Lakini pia itaendelea kuimarisha ufundi katika michezo hiyo ili pia viwango viendelee kupanda. Nitoe wito kwa halmashauri na mikoa kuhakikisha kwamba taasisi zetu zote, maeneo yetu yote ya umma, vijijini, wilayani, mkoani, tunakuwa na viwanja bora vya kuwawezesha wananchi kushiriki kwenye michezo yao. Na pale ambako tuna viwanja, kuhakikisha kwamba tunaviimarisha na kuviongezea uwezo wa viwanja hivyo kuweza kupokea washiriki wengi wa michezo kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tutahakikisha kuwa Ujenzi wa viwanda unaendelea, na kwa ngazi ya taifa mnajua kwamba sasa hivi tunajenga uwanja mkubwa Arusha, lakini pia tunakarabati Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru kule Zanzibar, Gombani, lakini Amani imeimarishwa. Malengo ni kutaka kukaribisha heshima tuliopewa ya kuweza kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN mwezi wa 8 mwaka huu, na tunao uwezo huo. Lakini pia mashindano ya AFCON mwaka 2027, uwezo huo tunao, na hiyo ndio faraja wa Tanzania kuona kwamba mashirikisho mbalimbali ya michezo duniani yanaiona Tanzania kuwa ni sehemu sahihi ya kuendesha michezo hiyo kwa ngazi ya Afrika na ya dunia pia. Kwa huo ndio mkakati wetu wa serikali. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Muda wetu umekwisha, tumepangiwa dakika 30. Asante sana kwa majibu mazuri Mheshimiwa Waziri Mkuu.